Naam, amani yake Allah iwe kwenu ndugu zangu. Msisahau niseme kwamba nakupendeni nyote kwa ajili ya Allah ndugu zangu. Lakini mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Kullu bani adam khata'u wa kullu khairu khata'ina tawwabuna, sisi ni wakosefu. Arrahman ndio mkamilifu, mbora mkosefu au mkosefu aliyo bora yule ambaye alitambua kosa lake kisha akarejea kwa Allah, lakini na akaomba radhi. Baada ya kumtakia rehma na amani mtume wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Oh Allah, tunakuomba ya Rabb tuingize janna, lakini rehemu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ulivyorehemu kwa Ibrahim alayhi salamu. Teremsha baraka juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ulivyoteremsha baraka juu ya Ibrahim alayhi salam. Mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama ni mgeni basi hizi ni darasa, lakini ni chuo ambacho tunaelekezana mambo ya tiba katika kitabu na ashabi miti. Leo insha Allah tunadili na siku bukhuri katika siku ya Jumatatu. Ni siku ambayo mashallah tunasema ni qamar, lakini yupo malaika ambaye Allah amemwakilisha na amemweka katika mambo ya dua, basi kufanya taukili baada ya kuomba isti'ana kwa Allah tabaraka wa taala, kumtaja huyo malaika kwa kasamu yake, lakini na bukhuri yake ambayo inahusiana saa hii na siku hii. Lakini bukhuri yake ni lubani. Lakini malaika ambaye amewakilishwa siku hii na saa hii ya qamar ni bwana mkubwa Jibril alayhi salam. Huyu ni malaika mkubwa wa malaika wote. Allahu akbar. Siku hii ya qamar basi amewakilishwa malaika huyu, na yupo bwana mkubwa huyu. Huyu ni rais wa malaika, kiongozi wa malaika, mkubwa wa malaika wote, Jibril alayhi salam. Wasifu wake ni mkubwa sana kiumbe huyu. Huyu ndio aliyetawanya miujiza na wahai kutoka kwake Allah kupeleka kwa mitume. Huyu ndio Qamar, huyu ndio Jibril alayhi salam. Utaitajaje? Twende pamoja. Kwanza utataka isti'ana kwa Allah kama kawaida. Allahumma inni as'aluka bi anwaril anwar. Allahumma inni as'aluka ya nurul anwar wa ya alimul asrar. Anta Allahul malikul jabbar alqadirul qahhar lakal hamd wan ni'ma wal mulku wal baqa wal asma'il husna la ilaha illa anta subhanaka as'aluka ya aziz ya qudus ya salam ya mu'min ya muhaimin ya aziz ya jabbar ya mutakabbir ya khaliq ya bari ya musawwir ya man lahu al-asma'ul husna as'aluka an taskhara li kadha wa kadha. Utataja haja yako hapo. Ya Rabbi ajib da'wati ya khaliq ya bari ya musawwir ya man lahu al-asma'ul husna as'aluka an taskhara li kadha wa kadha. Utataja tena haja yako. Ya Rabb ajib da'wati wa kun auni ya Jibril bihaqqi sahibul baniyatil aliyya wa bihaqqi al-asma'i allati fi samai dunya wa hiya hayyu qayyum ahya sharahia aduna asbaut al shadaya la ilaha illa anta subhanaka ya samad ya qadim ya man la ta'khudhu sinatun wala nawm insurni ya rab wa ajib da'wati innaka ala kulli shay'in qadir wa anta ya Jibril iqdhi hajati bihaqqi sa'ati al-qamar wa yawm al-ithnain. Ushamaliza, fanya hilo jambo lako insha Allah, utaona maajabu na miujiza yake Allah tabaraka wa taala, ndugu yangu. Basi insha Allah nafikiri mpaka hapo darasa yetu itakuwa imefika khatam katika kuelezea maajabu ya masiku, lakini na malaika wa masiku haya kwa rehema zake Allah tabaraka wa taala. Kikubwa kama utakuwa hujaelewa kwa namna moja au nyingine, basi wewe nitafute tu WhatsApp, ndio rahisi zaidi, au piga simu. Basi inshallah tutafikia, inshallah tutafika.
Na kila kitu kitaweza kuwa sawa biidhnillah tabaraka wa taala. Amani yake Allah iwe kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, amani yake Allah iwe kwenu ndugu zangu. Msisahau niseme kwamba nakupendeni nyote kwa ajili ya Allah ndugu zangu. Lakini mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Kullu bani adam khata'u wa kullu wa khairu khata'ina tawwabuna, sisi ni wakosefu. Arrahman ndio mkamilifu, mbora mkosefu au mkosefu aliyo bora ni yule ambaye alitambua kosa lake kisha akarejea kwa Allah, lakini na akaomba radhi. Baada ya kumtakia rehma na amani mtume wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Oh Allah, tunakuomba ya Rabb tuingize janna, lakini rehemu kwa mtume wetu.